Amekuzalia mume huyo.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Nakuona mwenye furaha sana leo. Basi una jambo.
Ni kweli mama.
Umezungukia wapi leo? Mbona umekuja na vitu vingi kiasi hiki? Abarikiwe aliyokutendea haya.
Baada ya kufika sehemu husika, nilisubirishwa. Alipofika tajiri, akapewa mrejesho kuhusu mimi. Aliponisogelea, akanieleza yote kuhusu mimi na akanipa ridhaa kwenda kuchukua chochote bila kufanya kazi. Akanipatia kiasi cha pesa. Wakati narudi nyumbani, akaninunulia yote hayo nikuletee.
Ni nani huyo?
Aliniambia muda ukifika nitamfahamu, ila nilisikia wanamuita Boaz.
Boaz. Mungu ambariki apate kumzidishia.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo, muheshimu, amekuzalia mume huyo.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Tumuombe tu Mungu ajifungue salama.
Lutu. Lutu. We Lutu. Una nini?
Hapana mama.
Basi mimi narudi.
Haya mama, asante.
Kazi njema.
Sawa mama.
Bei gani hapo?
Karibu 500 kwa 1000.
Mbona tamu hivi?
Hapana, kawaida tu.
Kila lazima ziwe hivi, maana ndivyo ulivyo.
Sio kweli?
Lakini wewe ni mgeni hapa kijijini.
Ndio.
Oh, hongera. Si upo sawa. Basi mfunga shule zingine.
Asante, karibu tena.
Hayo usijali.
Mimi sijakataa na kitu ambacho choniambia, lakini ukweli ndio huo. Mimi tayari nimeshakuwa na mchumba mwingine.
Kumbuka umebaki peke yako, na mila na taratibu za ukoo zinasemaje?
Najua mila na desturi na mwendelezo wote mimi najua, lakini ukoo mzima wa baba mkubwa Elimeleki uliobakia ni wewe peke yako. Ni kwamba ukija kufa wewe tu, ukoo mzima unakuwa umeteketea. Lakini nashukuru kwa sababu unaishi na mke akili ambaye anaweza kauendeleza ukoo huo na kupitia ndugu yake wa karibu ambaye ni mimi.
Mwanangu, Lutu ni binti mzuri sana. Hebu fikiria tunavyoishi naye kwa uaminifu. Toka mume wake afe, tafikiri ni mmoja wa watu wetu ambao jambo kama hili kwa watu wengine haliwezekani. Lazima tulitekeleze hili ili ukoo usitoweke.
Sawa mama, mimi nimekusikia. Hebu ngoja jambo hili nilifanyie kazi kwanza.
Sawa.
Asante, asante, mimi naomba.
Asante baba, karibu tena.
Asante.
Sikilizane, sameane, tusaidiane, ni mwanadamu ana mwili kama wako.
Asante. Shikamoo.
Mbona umechukua muda mrefu kurudi leo?
Ndio, nimechelewa kumaliza mzigo nimechoka.
Si ungeenda kuoga kwanza alafu tukae.
Hapana. Tule kwanza wenyewe baadaye.
Yaani wewe.
Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako. Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako. Sikilizane, sameheane, saidiane, ni mwanadamu ana mwili kama wako. Sikilizane, sameheane, saidiane, ni mwanadamu ana mwili kama
Siku hizi unateseka sana mama yangu.
Nateseka na kitu gani?
Kupika peke yako.
Naelewa mwanangu, ila usijali kuhusu hilo. Tunajua mwili unahitaji kutikiswa siku moja moja.
Mimi sipendi kabisa. Mama, sitaki kuona unafanya chochote wakati mimi nipo.
Nimekuelewa mwanangu, lakini kumbuka hata ni mwanadamu unahitaji kupumzika.
Ndio, lakini majukumu yangu. Mimi
Kigori, uwe mkarimu, kumbuka Lutu naye alishikamana na Naomi.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Nimetokea kukupenda. Natamani kuoe, uzae watoto. Uwe mama wa watoto wangu. Lutu. Lutu.
nimekuelewa. Lakini mimi nishakwisha olewa. Mimi ni mke wa mtu. Hilo unalohitaji halitawezekana.
Najua mumeo hayupo. Tayari kashakufa.
We, mume wangu mimi hajafa. Amefariki kimwili, ila moyoni mwangu bado anaishi. Iwe mwanzo na mwisho kuniongelesha kuhusu haya.
Lutu, mbona hauko sawa?
Hapana, nipo sawa mama. Baridi tu.
Lutu mwanangu, mimi natafuta ulinzi wa furaha ya moyo wako. Ukweli ni kwamba Boazi unayemjua ni mtoto mdogo wake babako Elimeleki.
Kweli?
Ndiyo kweli, kufuatana na taratibu za mila yetu, ukoo babako hawezi fungwa ikiwa bado yuko ndugu wa karibu. Sasa basi, naomba leo uvalie nguo nzuri, upake mafuta mazuri, uende mpaka kwake, uingie mpaka chumbani.
Shoga yangu, kuhusu Lutu anavyoishi na mama yake mkwe, yaani kama mama yake mzazi, anaishi naye kwa upendo, kwa furaha kweli.
Alafu nasikia mume wake ashafariki na anaendelea kuishi na mama yake mkwe. Ingekuwa ni mimi, ningekuwa nishaondoka.
Hakikisha mtu yote asijue. Sawa.
E mwali, e mwali, mama yako mkwe huyo muheshimu, amekuzalia mume huyo. Bali mke mwema ndugu zangu, mtu upewa na Bwana ya. Nivumilie kwa shida, changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia.